Wadau wamependekeza kufutwa kwa nafasi za ubunge wa viti maalum kwa kile kinachotajwa nafasi hizo zinachangia ukatili, hazileti dhana ya usawa wa kijinsia na kuigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 200 kila baada ya miaka 5. Wito huo umetolewa leo Mei 25 mwaka 2024 na mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania Dr. Ananilea Nkya wakati wa mdahalo wa wazi wenye lengo la kujadili mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania ulioitishwa na Chama cha Mawakili Tanzania TLS.
Viti maalum vya wanawake kwenye uongozi bungeni na halmashauri vimewekwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2005. Iko kwenye ibara ya 66 kifungu cha kwanza B inaongea kwamba kutakuwepo na wanawake wa viti maalum ambayo itakuwa ni 30%. Na hivyo viti sisi wanawake tulivipigania kweli kwamba kuwepo na viti maalum, na vikuingia vimeingia kuanzia miaka ya 80. Kwa hiyo lakini viliwekwa kama tunasema Kiingereza transition, ni vitu ya muda, kwamba wakati ule miaka ya 80, 70 wanawake walikuwa sio wengi kwenye nafasi za uongozi, na kulikuwa na tafiti zilizoonyesha kwamba walikuwa wanaogopa kwa sababu ya yule mfumo uliokuwa wa zamani unawanyima wanawake kufanya kazi nje ya nyumbani na kuwa viongozi. Lakini toka kwa mfano vyama vingi vimekuwepo miaka 92 mpaka leo ni miaka 30. Tumeona wanawake wengi sana wamekuwa viongozi katika ngazi mbalimbali, wametumia hivyo viti maalum, lakini havikuwa tena vya muda, vimeendelea kuwa vya kudumu, ambacho si hicho tulichokitarajia sisi. Tulitarajia watu waone kwamba kumbe wanawake wanaweza kuwa wabunge na wakagombea. Kwa hiyo sasa hivi ingawa viliingia kikatiba, lakini kwa jinsi vinavyotumika sasa na jinsi ambapo wanawake wanaingia sasa, una uzoefu ambao tumeuona, kuna udhalilishaji mkubwa unatokana na wanawake kwenye hivyo viti maalum. Cha kwanza, katika kuvipata inakuwa ni mbinde mbinde, yani wanavipata kwa njia ya unyanyasaji, sio njia ya halali kabisa. Ni wachache wanavipata kwa njia ya halali, lakini kwa sababu pia watu wale wenye walioko kwenye vyama wenye maamuzi wanavitumia kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Mtu anaweza kusema anamtafutia fulani, hata kama ana sifa ya uongozi, aingie bungeni, labda ni kwa sababu ya ndugu yake au kwa sababu ana mahusiano mengine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo havitumiki kwa maslahi. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote tumeona kabisa zile nafasi ambazo unapata kwenye bungeni. Kwa mfano, nafasi ya waziri mkuu hawezi kuingia mwanamke kwa sababu au wa viti maalum, kwa sababu inasema lazima awe mtu mbunge wa kuchaguliwa. Kwa hiyo anaikosa hiyo nafasi. Lakini ya pili, kwa sababu ana jimbo, hakuchaguliwa na wananchi, kwa hiyo ile allowance ya bunge, ya jimbo inayotolewa kwa wabunge wakafanya shughuli za maendeleo bungeni, majimboni, yeye wa viti maalum hawavipati. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba hawa watu, hawa wanawake ndio wanaingia kwa nafasi hiyo, lakini hawawajibiki kwa wananchi, lakini wanalipwa mishahara ya kila mwezi. Mshahara wa mbunge sasa hivi ni milioni kama 16 hivi, na pengine itapanda itafika milioni 20 kwa mwezi kila mbunge. Wana kitu kinaitwa posho ya kukaa kikao kila siku bungeni ni 200,000 kitu kama hicho au na zaidi, kila siku kapo bungeni. Ni pesa ya wananchi, kodi ya wananchi. Baada ya miaka 5 ile wamemaliza tu hivi kiinua mgongo cha kufanya siasa na ubunge miaka 5 ni milioni kama 300. Kwa hiyo ukifanya ile hesabu kwa haraka haraka unakuta mbunge anaweza kutoka na zaidi ya bilioni 1 na milioni 200, 300 hata mpaka 500 amezitumia muda wake wa bunge au amezipata muda huo wa bunge. Sawa. Lakini ukipima imerudisha thamani gani kwa maisha ya mwananchi ambaye alitoa kodi? Uioni, kwa sababu hawajibiki jimboni, anawajibika kwa chama chake. Kwa chama chake anawajibika kwa namna gani? Wanawajibika labda wakati wanaambia labda changieni chama chetu, unakuwa unachangia labda kila mwezi kwa ajili ya kukuza chama, shughuli za chama. Sasa sisi kama pesa ya wananchi inapaswa irudi kwa wananchi. Kwa hiyo kupoteza, angalia kama unapoteza mwanamke, kama mbunge mmoja mwanamke wa viti maalum anachukua labda bilioni 1 na milioni 300, 400 kwa miaka 5. Wabunge waliopo sasa hivi bungeni wa viti maalum ni 113. Ukijumlisha, ukifanya hesabu kwamba kama kila mmoja anachukua Labda bilioni 1 na milioni 200, tuseme kwa hesabu ya chini kabisa, bilioni 1 na milioni 200. Unakuta kwa miaka mitano hao wabunge 113 wanachukua bilioni zaidi ya 200. Sio kama unanielewa, ambapo hawajatumikia wananchi majimboni, hawawajibiki mwananchi kwa kitu chochote, si ndio? Ni fedha ya wananchi ya kodi, si ndio? Wao kwa maana hiyo wao wanachukua tu kama picha, wanawake waonekane bungeni, ambacho si sawa. Fedha ya wananchi inatumika, wanatakiwa waende majimboni. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwamba huu mfumo wa viti maalum ufutwe, kwa sababu cha kwanza unawanyanyasa wanawake, na kikatiba, kwa mujibu wa katiba yetu sura ya nani ile ibara ya 13 kifungu cha kwanza cha kwanza mpaka cha 5 inakataza aina zote za ubaguzi ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa kijinsia. Sasa katiba hiyo hiyo itatoa nafasi ya viti maalum, viti maalum wanawake wanaenda kubaguliwa na kunyanyaswa. Kwa hiyo tunasema hiyo ni mkanganyiko, hii katiba yetu ni mbaya, ifutwe tupate utaratibu mwingine. Huo utaratibu tunaopendekeza ni ule ambao kuwe na taratibu za majimbo, yaani wanawake na wanaume wagombee majimboni. Na kwa mfano tulitoa mfano kama wilaya zinageuzwa kuwa majimbo. Sasa hivi kuna wilaya Tanzania nzima, huko Tanganyika kuna wilaya 128, Zanzibar kuna wilaya 10, ukijumlisha pamoja ni wilaya 138. Kama kila jimbo litawakilishwa na mwanamume na mwanamke, kama bendera yetu ya taifa inavyoonyesha, waliobuni ile nembo ya taifa ina mwanamke na mwanamume, kwamba kila mahali utakuwa na wabunge wangapi? 276. Wale wabunge 276 ukitoa wabunge wa jumla ya bunge la leo ambalo ni kubwa sana, lina wabunge 393. Ukitoa 276 unakuta kuna wabunge wa ziada 117. Hao wabunge 117 ukija ukifanya hesabu kwamba kila miaka mitano atakuwa ametumia labda bilioni 1 na milioni 200 kwa wao wabunge 117, utakuta ni ile ile bilioni 200 300 inakuwa imepotea, si ndio? Au umesave. Sasa tunasema kwa hesabu hizo, tukiwa na wanawake wanagombea sawa na wanaume jimboni, jimbo moja linakuwa na wawakilishi wawili. Kwanza kuna faida. Faida ya kwanza ni hiyo pesa bilioni 200 mpaka kati ya bilioni 203 zinakuwa zinapotea, zinakuwa zinarudi. Lakini la pili, tunakuwa na usawa, watu wenye hadhi sawa, wanaume na wanawake wabunge wanakuwa na hadhi sawa, heshima sawa, hakuna ambaye ana heshima tofauti, wanaonekana kama raia wa daraja la pili kama ilivyo sasa. Lakini pili, fedha za wananchi zile bilioni 200 hadi 300 zinapotea kwa hao wabunge hao wengi 100 na ukiangalia wote 100 na 100 na katika hiyo niliyosema jana 2023 serikali ilikataa, ilisema haina fedha za kulipa bima ya watoto ambayo kwa mwaka mmoja ni shilingi bilioni 35 tu. Bilioni 35 hiyo, katika hiyo bilioni 200 na ushe unaweza kulipa bima ya watoto kwa miaka mitano na zikabaki mabilioni mengine ikafanya kazi zingine, ikajenga labda ajira kwa vijana, watu wanaomaliza vyuo vikuu wakapata ajira na vitu kama hivyo. Lakini kwa hiyo tunachosema, tunatoa hoja ambazo za swala la hadhi ya wanawake, ndio muhimu wa kuondoa viti maalum. Lakini mambo matatu. La pili, fedha za wananchi, kuepusha kuwa na bunge kubwa ambalo halina sababu. Lakini la tatu, kuwa na wabunge ambao watatumika kwa ajili ya wanawake na wanaume. Faida ya kuwa na jimbo ambalo linawakilishwa na mwanamume na mwanamke. Kwanza, nchi ina watu wawili, mwanamke na mwanamume. Unapokuwa na mbunge mwanamke katika jimbo anayeshughulika na masuala ya wanawake, kimsingi ya wanawake, anayapa kipaumbele na yale ya pamoja anatoa pamoja wote. Atahakikisha anasimamia kama ni masuala ya shule, watoto wa kike hali zikoje, kama ni hospitali zikoje katika jimbo lake, kama ni maji yakoje, kama ni vile vitu vinavyogusa maisha ya wanawake na kurudisha maisha ya wanawake, wasichana na watoto wa kike nyuma, si ndio? Kwa sababu ataweza kuwahoji, atazungumza nao, ni sehemu yao. Kwa wanaume hivyo hivyo. Sasa hivi ukiona vijana wengi wa kiume wameshindwa kuingia kwenye ndoa na kumaintain ndoa, si ndio? Wakifunga ndoa leo kwa sababu amefungiwa na wazazi wao, sio pesa yao, ndoa zinavunjika. Sasa ili ndoa ziweze kukua za kudumu, ni lazima wavulana, vijana waweze kuwa na chanzo cha mapato. Vijana wengi sasa hivi ni jobless.
Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa Deus Kibamba, mwarobaini wa changamoto ya viti maalum bungeni itaondolewa kwa kuanzishwa na mchakato wa katiba mpya, mchakato aliotaja kwamba utaondoa mambo yaliyopitwa na wakati.
Natamani siku moja Atokee rais atakayeamua kwamba anaandaa kipindi cha mpito, yeye mwenyewe ajitangaze kwamba mimi ni rais wa mpito katika kipindi ambacho kitafumua na kufanya mageuzi makubwa ya kikatiba. Hapo ndipo tunaweza tukapata katiba mpya. Lakini kwa sasa hivi kila unapompata mkuu wa nchi akijaribu kusema aridhie, haoni la kupoteza, aruhusu nchi yetu iandike katiba mpya, anapata ukinzani mkubwa. Kuna watu ambao anawaelekeza afu wanamnyamazia tu. Uliwahi kuona mtu anapata maelekezo ya mkuu wa nchi, fanyeni hivi kuhusu katiba mpya, halafu majibu yake ni kwamba wanamnyamazia tu mheshimiwa, na mheshimiwa kila akikumbusha. Kwa mfano, unapata rais anatoa maelekezo mchakato wa katiba mpya urejeshwe mara moja, anaenda kwenye chama, anakubaliwa, wanatoa tamko, mchakato wa katiba urejeshwe, haurejeshwi. Anaongea na taifa, anazungumzia kurejeshwa kwa mikutano ya siasa na anahitimisha kwa kusema mchakato wa katiba uanze, na anaonyesha hata anakubaliana na wanaosema uanzie wapi, halafu ananyamaziwa tu. Hapa nadhani ndio tuko kwenye kitendawili cha kutegua, kwa sababu wale wanaomsaidia ndio hao hao wasio wanaoona kama katiba mpya itakayokuja itapunguza unono wa madaraka walionayo. Kiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, hatutakuwa tunajadili viti maalum tena, kwa kuwa viti maalum tunafahamu vimekuwa ni chanzo cha kero kubwa. Viti maalum vinalalamikiwa hata na wanawake wenyewe. Kwa sababu gani? Namba moja, vinaufanya ubunge wa viti maalum uwe na hadhi ndogo kuliko ubunge wa majimbo, ubunge wa kuchaguliwa. Kwa sababu hiyo, ziko stahiki za wabunge ambazo wabunge wa viti maalum hawazipati. Kwa mfano, wabunge wa viti maalum hawaruhusiwi kuweza kufikiriwa kupendekezwa katika nafasi ya waziri mkuu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema jina litakalopendekezwa kwa ajili ya kufikiriwa kuteuliwa kuwa waziri mkuu litakuwa ni jina la mbunge aliyechaguliwa jimboni. Kwa hivyo viti maalum vimekuwa ni viti vya ngazi ya pili, ngazi hadhi ndogo kuliko viti vya kuchaguliwa. Lakini la tatu, viti maalum wanawake wamelalamikia vimekuwa ni chanzo cha kujisikia kwamba wanapendelewa na vyama vyao na viongozi wa vyama. Hivyo nadhani kwamba kwa ujumla viti maalum vimekuwa ni viti ambavyo vinalalamikiwa, na mfumo mpya wa katiba mpya utakaokuwa umepatikana, kama hautaenda mbali na kilichopendekezwa na Watanzania kikakabidhiwa kwa Jaji Warioba, utaondoa kabisa, utafuta kabisa viti maalum, kwa kuwa viti hivyo vinalalamikiwa sana na vina matatizo makubwa.
Hata hivyo, alipopigiwa simu kuzungumzia maoni hayo ya wadau kuhusu kufutwa kwa nafasi hizo, mbunge wa viti maalum Halima Mdee amesema.
Mwandishi wa gazeti gani?
Mwananchi.
Nchi wa wapi?
Mwananchi, Mwananchi, Mwananchi kwa upande wa Mwanza.
Uko Dar es Salaam au uko Mwanza?
Kwa upande wa Mwanza.
Kwa hiyo story inatokea Mwanza, inatokea Dar es Salaam.
Inatokea Mwanza.
Sina comment kwa sasa.